Tunazidi kuwa mibabe barani Afrika na takote duniani. Tujikite bado katika riadha, tunaangazia sasa mashindano ya Ghetto Run ambako Milka Gathongo atakuwa na saka kuweza kutetea taji lake katika makala ya mwaka huu ambayo imeratibiwa kuandaliwa Juni 30 hapa jijini Nairobi. Gathongo ambaye anaweza kushamiri zaidi atakuwa na lenga kuboresha muda wake hasa katika mbio za wanawake.
I thank God cause nilianza hii kukimbia na hii Ghetto Run last year nilikimbia na ikanisaidia sana cause as a single mother kupata hiyo pesa nilipata ilini boost kwa maisha na kulipia watoto school fees. So hata wale wamama wako huku, kama mtu ni single mother anaweza inuka na ashikilie familia yake. Kama kuamka asubuhi, naamkanga 5, naenda mazoezi, narudi natayarisha watoto wanaenda shule. Kutoka hapo naenda shughuli zangu za kila siku. Saa zingine nafulia watu nguo, saa zingine nazungusha mboga. So wamama wa mboga wa hapa Kawangware naweza wahimiza, hata kama unaweka mboga, unaweza amka asubuhi 5 ujitayarishe, uende mazoezi, ukimbie na utapata shilingi yako na utaboost maisha yako. Kutoka hapo last year venye nilikimbia, niliona yenyewe naweza move to an extra mile because wakati nilipata hizo pesa zilinisaidia zaidi kulipa rent. Kutoka hapo chakula, nikafanya shopping, nikatoka hapo nikaenda nikalipia watoto shule. Na kufikia hapo imeniboost cause kama ni mazoezi nikiamka 5 naenda narudi na napata niko na nguvu ya kukimbia cause niko na hopes next, hii mwaka nimetrain vizuri, nakutananga na wenzangu, tunaenda mazoezi na wao na siogopi hata kama niko single mother, naenda tu na nikirudi narudi nikiwa strong. So wale wa mama wa ghetto, hii Ghetto Run naona itatupeleka mbali cause mahali nimetoka nilikuwa last year, najua hii mwaka nikikimbia vizuri nitaenda mbali. Kutoka hapo as a single mother haimaanishi ati huwezi enda extra mile cause mbio ni kitu inaenda ikitupandisha mbio cause kuna changamoto mingi. Naweza kuwa nimetrain, niko shape, saa zingine nakosa registration fee, inaweza kuwa ni ngiri moja. As a single mother, kama ni hustler, ni ngumu saa zingine kupata hiyo 1000, but kwa saa hii naona nikikimbia hii Ghetto Run nitakuwa boosted na nitaweza kuendelea to an extra mile. Watoto watakula, watasoma vizuri na maisha itasonga. Saa hii naamkanga 5 kwenda mazoezi, narudi najitayarisha kwenda kuhustle. So hii mwaka natarajia nitakuwa namba moja na niko na high hopes cause nimejipima kwa races zingine kama park runs, saa zingine tunaenda nearby race. So kupitia hapo najipimanga, naona niko na nguvu ya kutosha. Kama mwanariadha kuna changamoto mingi, saa zingine una finances, una pesa za kutosha kuweza kukuwezesha to an extra mile. Tuseme kama kuna race, hauna transport, hauna registration fee ya tuseme race ndio uweze kukimbia hiyo race, unaambiwa lazima uweke hii kiwango ndio uweze kukimbia. So mimi kama mtu wa Ghetto Run nasema nimeshukuru sana kwa hii Ghetto Run, imenitoa mbali na najua hii mwaka itanipeleka mbali.
Tukiachana sasa na riadha tuangazie